Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kumekuwa na mambo mengi, hadithi nyingi. Swala la Netanyahu bado limebaki gumzo. Mi sio mtaalamu sana wa masuala ya IT. Nimekuwa kama nyinyi tu vile mnavyoletewa hii, mnatazama hiki, hebu angalia hiki inakuwa nini na nini na nini. Lakini kitu pekee ambacho nakubali na naelewa kuwa Amerika, Israeli wako mbali sana kwenye teknolojia, wako mbali mbali sana. Na tangazo lolote litalohusisha kifo cha Netanyahu, tangazo lolote kwa hivi sasa litalohusisha kifo cha Netanyahu litakuwa ni ishara ya Israeli kushindwa. Maana yake, unajua, nilishazungumza kuhusu kifo kinavyochukuliwa na hawa watu. Wao kifo hawakichukulii kama wewe ambaye unaona kifo ni haki bana, mtu yeyote atakufa, kwani kifo nini? Hiyo wewe unaona, yani ni tofauti na kile wanachokiona hawa watu wa Israeli. Wao maisha ni thamani sana, yani kitu chenye thamani zaidi. Ndio maana hakuna adhabu wanaipenda kwa mtu ambaye hawamtaki. Kama wanawaambia eliminate, wanamwambia tunamfuta, tunamuondoa, tutamuua. Kwa hiyo wao ile kuua nini, kufanya nini, ni kitu ambacho wamekitanguliza sana mbele. Sasa katika kipindi ambacho ameuawa huyu Khamenei, na wao wakiona kuwa watakuwa wameipa kichwa nini Irani kwenye kifo, wataona kuwa tumeipa kichwa cha nguvu sana katika kipindi hiki. Sasa kuna hasira sana inaendelea kwa serikali ya Trump, hasira ambayo imeelekezwa kwenye vyombo vya habari. Nililigusia juzi hili swala, lakini hili swala halijaishia hapo hapo. Nadhani Donald Trump amepayuka hasa, akashutumu kuwa, anasema kuwa Irani tumeshawamaliza kabisa, na hata hiki wanachokionyesha ni picha za kutengeneza tu AI. Hayo mashambulizi, sijui hayo makombora yanayopiga wapi, sijui hamna lolote, hayo ni AI tu. Na walichofanikiwa kuwa kuna media zinawasapoti kwa kufanya huo uongo wao, na anazikumbusha hizo media kuwa msisahau kuwa ni kinyume cha sheria kutoa habari za uongo. Amesahau kuwa kuna amri ameipeleka kwenye media za Marekani kuwa hazipaswi kutoa taarifa yoyote kuhusu Iran, ila zitoe taarifa yote kuhusu Marekani. Sasa unakaa unajiuliza kuwa kipi anakizungumza na kipi kinakuja huku na kipi kiko sahihi. Yaani kile ambacho kinaonekana ni uongo kwa mujibu wa Donald Trump, ni uongo. Na haya yanayoendelea, hizi video mnazotumiana nyinyi huko za kuonyesha Iran sijui anarusha makombora, yale majumba yaliyoanguka kule Israeli ni AI tu, hakuna kitu kama hicho. Halafu media tu zimeamua kuwabeba, zimekuwa upande wenu, zimeamua kuwabeba na kutaka kupitisha hizo ajenda zenu. Basi ndio Trump anavyosema. Sasa hayo utabaki nayo wewe na kuamua kuwa anachokizungumza Trump ni halisi au tunachokiona ni kitu tofauti. Kuna wito umetolewa wa nchi hasa za washirika wa NATO, wanasema nchi za Ulaya. Nimeona kuna habari kuwa washirika wa Ulaya wanapanga kukutana kuangalia uwezekano wa kuingilia kati kuhusu kufungua mfereji wa Hormuz. Wako, unajua G7 walikutana wiki iliyopita wakafungua mapipa wastani, mapipa milioni 400 yaingie sokoni kwa ajili ya kujaribu kubalance ile bei. Nadhani sisi wasema sema hovyo tulishalisema kuanzia mwanzo kuwa ni kama umechukua glasi ya maji ukaenda kuongeza ile glasi ya maji kwenye ndoo au ukapunguza glasi kwenye ndoo. Athari yake ni vigumu sana mtu kuiona, kwa sababu nilizungumza juzi nikamwambia kuwa tuna ulimwengu ambao unatumia wastani pipa milioni 100 kwa siku. Pipa milioni 100 kwa siku. Halafu hazina iliyotolewa ni ya pipa takriban pipa milioni 400. Pipa zinazopita mfereji wa Hormuz ni kama milioni 20 ambazo zimekwama, haziwezi kupita. Kwa hiyo unaweza ukaichukua utaona kuwa hizo 400 ukizigawa kuja hapa 20 ambazo zimepungua zikienda kukava huku, Utaona kuwa athari yake itakuwa ni ya muda gani. Haiwezi ikachukua muda wowote, itachukua muda mfupi sana kabla ya kufika, kwa sababu mtatoa mpaka lini? Hamwezi kutoa kwa kiwango gani mtatoa, kwa sababu mnachotoa ni reserve, sio kitu ambacho mnacho. Unajua mnatoa reserve, yani unatoa akiba. Sasa kama unatoa akiba, nini kinabaki? Maanake ingekuwa akiba inaongezeka inavyozunguka, unasema kuwa akiba yenyewe inazunguka. Sasa we umeenda kutoa kwenye akaunti yako ya akiba ambayo ukitoa umetoa. Sasa unawaza kuwa itajaa vipi? Ndio ilichopo kuwa Ulaya waliamua kutoa akiba reserve ya kuiweka sokoni kwa ajili ya kucover price ili iweze kukaa sawa, lakini akiba yao imepungua. Sasa wanahitaji kucover akiba. Kwenye hili mara nyingi huwa napenda kuambia kila vita inakufaidisha, inakupa faida. Urusi anachekelea kijino pembe kwa sababu na hapa imezua ugomvi mpya tena. I say, yani wazungu hawaelewi wafanye nini, kwa sababu adhabu kubwa walioitumia wazungu kwa Urusi kwa muda mrefu ilikuwa ni kuzuia mafuta yake yasifike sokoni, yauzwe kwa bei ndogo. Vizingiti vikubwa. Juzi India alikutana na vikwazo vya Marekani, usinunue mafuta ya Urusi, nitakuweka vikwazo, na akawekewa vikwazo mpaka akafikia makubaliano akasema sinunui tena. Sasa Marekani mwenyewe alimruhusu India kwa siku 30 anunue mafuta, lakini Marekani kaondoa vikwazo kwa baadhi ya biashara za Urusi. Maanake kuwa sasa hivi mafuta ya Urusi yanakimbiliwa na washirika wengine, labda wa Ulaya. Unajua wa Ulaya ni wenyewe ni karibu, wanaweza kuyapata kwa wakati. Mfano shida kubwa imekuwa washirika wa Asia huko pembeni huko, maanake oda yoyote ya sasa ya Asia ya mafuta ambayo ya Urusi labda utayapata, oda yoyote ukipeleka hivi sasa unaipata baada ya takriban zaidi ya siku 50, yani karibu miezi miwili ijayo ndio utakuja kuyapata hayo mafuta. Sasa wanawaza hapo wachukue fani. Sasa Urusi amekuwa akifaidika, Urusi amefaidika na hii biashara kwa sababu Hormuz inapofungwa ni ile ile tu kuwa huyu aliye huyu acheke, ni kile kile ambacho huwa ninawaambia. Sasa Urusi kaondolewa baadhi ya vikwazo. Sasa hapa inapozua mgogoro, na kile ninachoambia mgogoro wa Urusi ni kuwa Zelensky anasaidia vita upande wa Marekani na Israeli. Sasa wakati Zelensky anasaidia vita upande wa Marekani na Israeli dhidi ya Irani, wakati huo Marekani katoa vikwazo kwa Urusi ambaye anamshambulia nani? Zelensky. Kwa hiyo tayari hapo kuna sintofahamu. Zelensky amekuwa akiimba na washirika wake wa Ulaya kuwa Urusi anatakiwa apate mbinyo mkali zaidi ili asiweze kusimama. Sasa Urusi ni kama mgonjwa katundikiwa drip ya maji, katundikiwa drip ya damu. Maana yake kuwa una hope kuwa mgonjwa sasa anarudi kwenye nafasi yake. Sasa hofu ya Ukraine kuwa wameenda kuimarisha uwezo, lakini sio hofu ya Ukraine. Juzi kwenye mkutano wa Ulaya alikuwa anazungumza Ursula von der Leyen, anasema kuwa Ulaya haiwezi ikatoka kwenye njia yake ya maadili na haiwezi ikabadilika kwenye nafasi yake dhidi ya Urusi. Maanake kuwa Ulaya walikuwa wameshikilia msimamo huo huo kuwa vikwazo vyao kwa Urusi vitabaki vile vile na hawatobadilisha chochote dhidi ya Urusi. Sasa tayari Marekani amebadilisha bila kuwashauri Ulaya. Yaani Marekani ameamua kulift sanction kwa Urusi bila makubaliano na Ulaya, bila kuwashauri Ulaya kwa nataka kumtolea Urusi vikwazo. Vipi huko, tukae tujadiliane, tunaonaje, hali ni ngumu. No, no, no. Marekani anachezesha ngoma yote, yani anafanya hivi, anafanya. Ndio niliwahi kuambia kuwa Marekani ndio anayefanya hivi vyote. Hao wengine wote ni wale fata mkumbo wanakwenda. Na juzi niliwaambia kuhusu ushirika wa NATO. Unapozungumza NATO ni Marekani. Sasa Marekani anaamua. Niliwatajia kuwa unaona wale marafiki wote, nchi urafiki na NATO. Yaani nchi zote ambazo zimefanywa kuwa huyu ni mshirika wa NATO ni nchi zote zilizopointiwa na Marekani. Ni nchi zote ambazo zimepointiwa na Marekani, hakuna nchi nyingine yoyote imewahi kupendekeza kuwa fulani tumfanye awe mshirika wetu. Uliona wakati ule Ruto alienda wakaikubali ile. Yeah, wakati ule kuhusu Kenya aliamua kuchukua, alipewa hiyo nafasi na Marekani katika ni kile ambacho unaweza kusema kuwa Marekani anawachezesha hiyo ngoma yote. Sasa nilikwambia awali kuwa kumetokea maombi ya Donald Trump kwa nchi za NATO kuhakikisha kuwa zinahakikisha mfereji wa Hormuz unapitika. Na Irani imetoa onyo kwa nchi yoyote kujiunga na mgogoro huu ambao awali walikuwa hawahusiki. Yaani anasema kuwa kwa nchi yoyote itakayojiunga na mgogoro huu, Basi itakuwa na yenyewe imeingia moja kwa moja kwenye vita na Irani. Nadhani Irani wametoa tamko hilo, sijui Ulaya watawaza nini, kwa sababu unajua Ulaya wanafahamu tukio kubwa, wanafahamu kuwa Irani uwezo wa kufika makombora yake, Iran ni uwezo wa kila kitu anao kwa Ulaya. Unakumbuka rais nani alikuwa Rouhani au Ahmadinejad alivyowaambia kuwa tunayo makombora yanaweza kufika Somalia. Alisema miaka hiyo tuna makombora yanayofika Somalia. Labda alitumia lugha ya kiufasaha kueleza kuwa makombora yetu yanaweza kusafiri kufika Somalia. Kama angetamka kuwa makombora yetu yanaweza kufika Ulaya, tayari lingehesabika kuwa ni threat, tishio la Ulaya. Sasa hebu itazame Somalia Ulaya, Somalia na Iran, umbali wake ni zaidi ya kilomita 7,000. Zaidi ya kilomita 7,000. Kwa nini alitamka? Alitamka bahati mbaya kuwa tunayo makombora yanafika Somalia. Maanake ilikuwa ni jibu la kuonyesha moja kwa moja kuambia Ulaya kuwa hamko salama kiasi gani. Kama Irani wakati huo miaka 10 na kitu wanasema wana makombora yalikuwa na uwezo wa kufika Somalia, it means kuwa wana uwezo wa kuifikia nchi yoyote ya Ulaya kwa uwezo wao wa makombora. Yani uwezo wa kusafiri wa makombora yanaweza kufikia nchi yoyote ya Ulaya.